Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kila kukicha pata shika, vurugu na visa, yani tabu. Kitimtimu mama, ah, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah. Kitimtimu mama, eh, oh, ah, eh. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim.
Yaani ulivyokuwa jeuli, nimekugandisha, nimekuacha macho, lakini macho yako pia bado unayatumia vibaya. Jamani, mbona nitisha kama maiti mpya. Sasa kwa taarifa yenu, mimi ndo na mamlaka na mimi ndo fundi mitambo wa hii nyumba. Naweza nikaamua nani agande, nani aganduke. Bibi wewe, kaa kwa kutulia. Wewe mbona mnafiki sana? Mbona mpashikuna sana? Mbona mzandiki sana? Wewe kimekutuma nini, kimekuwasha nini? Unatoka hapo unatoa ya kwanza, ya pili, ya tatu, unaenda nyuma kwa mme wangu, unaenda kumwandikia kikaratasi kwamba oh, sijui tupange plani twende Sumbawanga, sijui ni na nini na nini. Wewe Sumbawanga kuna kuhusu nini wewe?
Mimi Dazo.
Ha?
Hapana. Ah, unisingizii Dazu, ngoja nikwambie.
Nakusingizia.
Hiyo ni katika hali tu ya kujikomboa jamani Dazu. Mimi nikaona nikamuuliza kwanza nimekuta.
Maana upo shimoni.
Sio kwamba tunateseka sana lakini tunateseka ndugu yangu. Eh? Yaani kweli Dazu unatutesa, mara unatuganda, mara unatugandua. Wewe kama una shida na mume wako Masantula, kwa nini usidili naye huko jamani ndio ukamgandua na kumgandua? Sasa huku sisi tunakosa amani.
Amani Kalume.
Yaani hatuna nini? Huyu hapa ona ana haja hapa. Sasa hivi zikimtoka itakuwaje? Yaani unatuonea kwa kweli.
Sasa unataka kunipangia ama kitu gani? Ndio kilichokufanya wewe utoke hapa uende kule ukamwambia mambo ya Sumbawanga pili?
Sasa wewe unatuonea.
Yaani sikiza, mimi msitake kunipanda kichwani bwana.
Yaani
Mimi ndo mother house, mimi ndo final say. Kwa hiyo maneno maneno yenu msitake kunipanda kichwani kabisa. Naweza nikawafanya kitu kibaya mkapotea ndani ya huu uso wa dunia.
bana hicho kijini bora unyang'anywe wewe apewe Masantula. Kwa sababu wewe naona unapokitumia, yani hata sio poa. Bora kingeenda Sumbawanga tu ndo mambo hayo nilikuwa nayasema. Maana tunafanywa pwa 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 pwa. Siku ukitaka viungo vyetu vya mwili.
Jini nafokewa jamani.
Dazu nisamehe.
Jini nafokewa jamani.
Dazu nisamehe, ameniporonyoka. Yameniporonyoka maneno. Sijawahi kukufikia. Nisamehe tu mimi bure jamani.
Msamaha nini?
Jamani.
Wewe mbona umeganduka? Amekugandua wewe?
Au kimeondoka.
Eh?
Maua mazuri ya
Hiki kimeondoka.
Ndio kinaondokaga hivyo?
pendeza.
Kimeondoka hiki.
Ndio kinaondokaga hivyo?
Function tugandishe.
Uki kama
Hamna, ola.
Ndio kinaondokaga hivyo?
Gandishe tena.
Ndio kinaondokaga hivyo?
Ola. Kipo.
Akipo.
Eh.
Mshenzi mkubwa wewe.
Funga mlango. Funga mlango.
Funga mlango. Mnyonge. Kijini kiko wapi? Kijini, kijini. Kijini niko hapa, nichukueni kijini. Kijini. Huyo atajua atakuwa
Patia mimi maji yangu ya baraka, mke wangu haraka. Jioni ya leo pale chini ya mti nakwenda kutokea kitu.
Wewe ndio unaenda hivyo.
Nakwenda kufanya kazi ya kimungu pale jioni ya leo. Vinyamkela wote wanakwenda kuzimu jioni ya leo. Vinyamkela wote wanakwenda motoni, hawana mamlaka tena.
Haleluya.
Nguvu za kimungu zinakwenda kufanya kazi, vinakwenda kupiga kwenye pointi pale, vinakwenda kuchoma, vinapiga vinyamkela wote.
Amina. Haleluya. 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 Haleluya Mungu.
Hicho kinyamkela kilichotoka sijui na Manyele, Kinaleta shida pale chini ya mti. Sasa nakwenda kukitokomeza, nakwenda kukivunja kwa mamlaka ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana aliye hai.
Sawa sawa, haleluya. Haleluya.
Patia mimi maji ya baraka, patia mimi maji ya baraka.
Amina. Amina mume wangu.
Nakwenda kufanya kazi ya kimungu sasa. Nini jini? Nini kinyamkela? Nini kitu gani? Nakwenda kanyaga chini, kanyaga chini. Nini jini?
Amina, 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 amina.
Oh!
Amina nakuaminia.
Wow. Mke wangu, acha niende.
Sawa.
Roho Mtakatifu kesha niingia.
Sasa ukiona vitu vizito huko mume wangu, rudi nyumbani, achana nayo huko.
Mke wangu Kizito achana naye. Nilisomaga naye primary. Kwa Mungu vyote ni vyepesi.
Huyu anaenda kufa. Huyu anaenda kudanji.
Na Mungu ndani yangu. Roho Mtakatifu kesha nitembelea na hasira zote.
Sasa Baba Juma, hebu ngojea kwanza. Huku ndani uniambie kabisa zile hela umeweka wapi? Mambo ya hela ile iliyobaki niliyokupa umeweka sehemu gani? Maana
Yaani mimi kikaniwe hicho kijini, kikaniwe hicho kinyamkela. Kana amani mke wangu, na amani ya Bwana iwe pamoja nawe.
Amina.
Hallelujah.
Mungu jamani, mtu huyu jamani, huyu. Huyu alikuwa anaiba hela za kanisani, leo anaenda kutoa kijini, kitatoka kweli. Hai.
Today is happy day. We are free. Free boat.
Zure.
Free way.
Huu mkono sasa.
Na nasema na furaha zangu.
Huwezi ukaja freeze way kwenye uso.
Asindo free, free way.
Toboe, Tanzania hizo free wewe ndo unazo mwenyewe.
Sasa nawe pia unayo hiyo free.
Yangu, hatimaye
Sasa hivi tuko sawa kabisa.
tunaweza tukaongea.
Chochote tunachotaka kuongea, yani tumeokoka, tumeokoka.
Tumeokoka mama.
Tumeokoka. Tumeokoka, kijini kimeondoka.
Tumeokoka.
Tumeokoka, tumeokoka we.
Koka mama. Tumeokoka mama.
Wera, tumeokoka.
We. We,
Zuu ana kijini, tumeokoka. Bwana.
Ndugu yangu.
Yani
Yaani hapo tumeimba tumeokoka hata hamna mtu ambaye sauti imemkauka. Hey.
itakukaukaje sasa hivi tuko free?
Baba Juma kumbe yuko vizuri eh?
Baba Juma. Baba Juma anaendaga katika yale makanisa ambayo wachungaji wenyewe wapo kwenye TV wanaoombea watu waliokuwa majumbani na wanawashauri watoe sadaka, wanatuma katika mitandao ya simu na kwenye akaunti za benki. Sasa so
Wewe, si mambo ya Nigeria eh? Kwa hiyo anaendaga Nigeria.
upako huo ni upako. Yaani ninavyokuambia, ngoja nikwambie kitu kimoja.
Kitimtim, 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 jamani kitimtim. Kitimtim, kitimtim, mama, kitimtim, jamani kitimtim.
Baba Juma yuko nyumbani. Kapiga maombi huko huko, huko kijini kimeondoka.
Lakini nanipa mashaka maana yule baba yaani ukimwangalia mbele ya chezi nyuma atingishi, hana kabisa hata uelekeo kwamba ana imani. Ameweza kutoa jini.
Yeye yuko vizuri. Yule ukikaa naye kidogo ukizungumza naye tu lazima akwambie nenda na Bwana. Nenda na Bwana.
Sasa hiyo si ya kawaida tu, wewe huwezi kuniambia kwamba niende na Bwana.
Nyo, nikwambia uende na Bwana, uende naye wapi?
Sunde hiyo naijua hiyo.
Wewe unayejua eh? Basi na wewe niambie na mimi naenda na bibi. Mma.
Mpaka ufike mbinguni wewe umechoka.
Wewe je?
Hey.
Yaani unaenda unaburuzika wewe, una claw namna hii. Kweli mimi nakwambia.
Umechoka. Hebu niache na furaha zangu usiniharibie mudi.
Mimi naona Baba Juma anastahili zawadi.
Kama pongezi ya shukrani.
Kama pongeza shukrani.
Hata tutampa zawadi gani ndugu yangu? Maana yule angekuwa anakunywa pombe unampiga vyupa.
Yaani za
Si ndio hivyo?
mpaka kesho yake.
Mpaka anatambaa.
Sasa sijui huo mpango watu wa kwaya, lakini sasa kuna wengine manjilinji.
Mtu wa kwaya yule. Sitaki dhambi.
Lakini unakutana nao sometime.
Sitaki. Ona? Anaiweka kwenye nini? Kwenye koti. Anaiweka kwenye koti.
Anajiibia. Namkuta kachangamka kweli. Kumbe ana kikali.
Wewe, sitaki dhambi.
Wewe sitaki mimi simu.
Mimi sijasema. Tumtafutie zawadi au ya nini?
Mimi simu bwana.
Ona. Kijikoti cha suti. Au yeye ana zile suruali zake zinambanaga.
Tumtafutie suti.
Sio suti, wewe una hela ya suti.
Kikoti tu cha suti.
Kijikoti tu au kijamba koti, kijust because.
Kile cha Nwanjambe kinaitwa kile.
Si ndio hicho hicho.
Kama kikifanya vile nduri ruri ruri.
Kwa sababu yeye si mtu wa au kama hatuna tunaenda tu Ilala ndugu yangu.
Akipa.
Soko limeungua. Kama lingekuwa jongo tungeenda Ilala. Anapendaga vile vinguo vyake vimembana maumbile, afu chini imebwaga. Unajua ukimpa mtu nani zawadi ya nguo anaiona kila siku, kwa hiyo kuliko chakula.
Okay. Au ile kitu kimoja tunaweza tukafanya, tukamtafutia juisi ya tende.
Bwana wa mabwana apokee rushwa. Bwana wa mabwana apokee rushwa. Bwana, ama mwende kujishughulisha shughulisha na mambo ya mabwana mabwana, rafiki yangu haya. Naweza kuja kuleta shida kidogo. Jifanya fanya mtu wa kanisa, alafu kanisa ni kwenyewe ujanja ujanja. Sio mtu wa sadaka wala nini. Ni mtu ambaye sina dili maalum mjini hapa, ujanja ujanja tu wa kuishiishi. Kazi yote mimi nayopewa naipiga. Sasa leo kujifanya mtu wa Mungu Mungu, unakuta vitu vizito kama hivi. Sasa kwa sababu nina maji ya baraka haya, nikifika pale mimi hamna maelezo mengi. Fungua maji yangu ya baraka na mwaga mwaga pale, naanza kupiga neno, piga neno, piga neno. Sasa unakula maana yake pap, umeshinda game, unaonekana mtu katika watu. Janja ujanja mjini wa kuishi unao. Una mambo mengi. Oh, kitengo cha sadaka. Sijui kitengo gani mtu wa Mungu. Sasa leo sijui itakuwaje. Maji ya baraka utanisaidia. Bwana wa mabwana apokee rushwa. Bwana wa mabwana apokee rushwa.
Mambo ya kujifungia ndani na mwanga. Odi. Mama Pili. Mama. Ni mimi Pili ndugu yangu, sijifungie ndani. Mama.
Vipi ndugu yangu leo ndio umekuja kututembelea?
Hivi mama sitakuja kuniua kwa pressure. Kwa nini usije hata ukiimba mapambio?
Kwani natoka chooni nimbe mapambio?
Ah, umenawa lakini mkono.
Makubwa haya kilichokuleta leo.
Ah, nimekumisi. Cho namba moja nimekumisi, nimekuja kuwasalimia. Lakini pia nimekuja kumuulizia nani? Babangu kipenzi. Baba Juma, Baba JJ.
Ha?
Babangu ni babangu wa kambo, ila naweza tu nikamuita babangu kipenzi.
Yaani umekuja kumuulizia mume wangu mimi hapa. Imekuwaje uje umuulize mume wangu? Kwa nini usiniulize mimi uje muulize mume wangu? Eh?
Kwa sababu nina shida naye, nina shida na mmeo.
Kwa hiyo unamtaka sasa nani Baba Juma sasa? Ndio unataka utembee naye tena? Unataka kunyang'anya Baba Juma sasa?
Shoga, nikunyang'anye Baba Juma. Mimi tena jamani, yaani mimi hata siko huko. Alafu mama unanikosea heshima. Mimi nitembee kabisa na Baba Juma, yule si babangu. Mimi nimpeleke wapi jamani yule mzee wa watu? Nimpeleke wapi? Yaani mimi Baba Juma.
Unasemaje?
Ah, yaani nimesema Baba Juma mimi ni wa nini?
Wewe unaposema umpeleke wapi Baba Juma?
Unanikosea.
Na wewe ulikuwa unaniambia mimi natembea na Zunde. Na kipeleka wapi kile kizunde mimi?
Ah, sikite kizunde. Yule ni mume wangu. Habibi, nyonga mkaliaini. Yule huwezi kumuita kizunde.
Bwana wewe niambie kilichokuleta.
Wewe sijui unafikiria wapi nimtake mmeo mwenyewe utadhani sijui ndo nini ameshikilia bendera. Mimi sijaja kwa shari mamangu kipenzi. Mimi nimekuja tu hapa nije nimuulize Baba Jei, Baba Juma, nimshukuru tu kwa aliyoyafanya jana, maana ile nyumba tulikuwa tunateseka, tunatamani kutafuta andaki tukajifiche. Shangaa umeleta mambo ya hicho tu.
Mimi nishamaliza mchezo, nishamaliza kila kitu.
Umemalizaje?
Si ndo nimemaliza kazi. Mwanangu nakupenda, eh? Sitaki upate tabu wala usiwe na wasiwasi. Sasa hivi kaishi raha mustarehe. Hamna kitu kitakugusa mwanangu. Nakwambia kabisa. Mtoto wenyewe ndo wewe mmoja tu. Eh? Nisipokulinda wewe nitamlinda nani mwanangu? Kwa hiyo kaishi kiroho safi, yani hamna atakaye kugusa hata mmoja.
Kwa hiyo wewe ndo unajua hatima ile nyumba.
Mimi ndo najua ile hatima ile nyumba na ndo mimi nilofanya ile shughuli. Wengine walikuwa maposta tu, mapikipiki posta.
Zunda angesema Chineke mwe.
Mimi.
Toka! Toka! Una mamlaka tena! Una mamlaka jini! Una mamlaka shetani! Umehukumiwa kuzimu! Nini sasa? Nini sasa unaleta shida kwa mwana?
Kitimtim, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim. Kitimtim, kitimtim mama, kitimtim jamani, kitimtim.
Oh, tupo huru. Tupo huru, siogopi nyani yoyote ndani ya hii nyumba. Naweza nikasema chochote kwa wakati wote ndani ya hii nyumba. Mi mwenyewe naweza nikakukumba mba. Mi mwenyewe naweza nikakukumba mba. Mba mba. Siogopi yoyote ndani ya hii nyumba, sasa tuko free. Hakuna chama Santula wala Dazu. Twendeni, twendeni. Huyo tayari sijui. He? Bibi, mbona umerudi mnyonge? Mwendo wa kinyonga taratibu. Umeyakuta huko ulipoenda, eh? Umekutana na Baba Juma mwenyewe amekupa full story, si ndio? Eh? Vipi tena umerudi kama Angela Mau? Unanizunguka kama unataka kunipiga mimi, mwendo kubwa la maadui. Kuna nini?
Kwa ulivyomuongo, yaani nataka nikuangalie kishogo chako kilichokuwa hakina haya. Unajua kutunga uongo.
Sasa namkusawazishe kidogo. Sio kishogo, ni kichogo.
Ah, chochote hicho, si umenielewa?
Sawa nimekuelewa tena.
Ukajifanya hapa eti alotoa jini ni Baba Juma, ana upako, sijui nini nini, kumbe hana lolote. Amekudanganya kwamba na wewe pia ndio umenidanganya. Baba Juma hana upako, hana chochote, hajatoa jini.
Kwa hiyo alotoa jini nani?
Nikupashe nkupashue aliotoa jini Mama Pili.
Mama! Maajabu na mama.
Nini? Mbona ile janaume liko hivi?
Wewe Mama Pili uko nyumbani kwake. Haya, amejuaje kama huko kuna jini haja kumtoka ati mwenye taarifa ni Baba Juma?
Ndo hapo sasa nikwambie, nimeenda pale. Lengo na madhumuni kumtafuta Baba Juma nimpongeze ndugu yangu kama tulivyoongea. Nimemkuta mama ananipa taarifa kipande hadi kipande. Anasema, "He, hicho kijini. Hicho kijini mbona najua? Si kile kijini cha jana. Mimi ndo nimekutoa. Kwa jinsi ninavyokupenda sitaki uteseke, nimekitoa hicho kijini."
Mrongo.
Sio mrongo.
Ni mrongo.
Ah, kama mrongo amejuaje kuhusu mambo ya majini huku nyumbani na tulikuwa haturuhusi kutoa hata sauti?
Sasa unajua wanawake wanavyojua kujiongeza? Kashahadisiwa tayari na Baba Juma kwamba bwana kuna 1 2 3 4 5, mama yako kachukulia telefoni hiyo hiyo na yeye kajipita humo humo, anakuja anakupanga wewe mwanae.
Kwa anajifanya yeye sister wa mjini.
Na mama yako sio alivyokuwa janja janja. Wewe unapangwa huko unakubali tu kwamba eti mama ndo kamtoa jini. Ana uwezo gani wa kutoa jini yule mama yule na matatizo yake yale jinsi alivyokuwa? Yeye mwenyewe jini.
Lakini ngoja nikwambie, Mamangu akiongea uongo, pua zake zinachezaga zinafanya. Ameongea kabisa kwa ujasiri tena anaongea nini? Damu nzito sijui kuliko maji, sijui uchungu wa mwana amjua mzazi. Mimi nimemtoa, huyo Baba Juma hana chochote. Asingekuwa ana ujasiri wa kuongea kitu kama kile.
Wewe sikiliza, vitabu vilishaandikaga kabisa huko kwenye mabustani.
Zunde.
Chanzo ndio hawa hawa. Umeelewa bwana? Hayo hayo mambo ya kulopoka lopoka, kalopoka anakuja kutafutia matatizo mengine. Umeelewa? Huyo ni muongo.
Sasa mimi nimwamini nani jamani, mnachanganya.
Ndio nakwambia.
Nimwamini yule mamangu kuamini wewe?
Niamini mimi mume wako, mimi ndo nimeongea na Baba Juma, na Baba Juma fomu zote nimempa yeye. Kwa hiyo ina maana yeye kakaa na mke wake wamezungumza, haya mwingine mama yako kayapitia tu kwa humo.
Sasa
Lazima uelewe kitu kimoja unajua.
amejuaje kwamba jana, yani amehadisia situation ilivyokuwa hapa, yani mpaka zuo labda alivyokuwa hapa, akaongea hayo mambo yote ameyatoa wapi?
Ndio. Ngoja.
Kama sio alikuwa macho yake yamekaa hapa hivi.
Hivyo hujawahi kukaa katika TV, sawa? Unakaa unaangalia TV. Alafu unamwona yule aliyokuwa kwenye TV, eh? Ni mchungaji anasema, dada uliyekaa hapo una ujauzito, lakini umekwenda kupima hauonekani. Sasa shika tumbo lako. Alafu nenda ukapime baada ya maombi. Unaenda kupima kweli. Kwa hiyo sasa Baba Juma baada ya kupiga hiyo mizigo yake, yule kahadisiwa.
Wewe ulimhadisia Baba Juma yaliyotokea hapa nyumbani?
Baba Juma mimi nimemwambia mimi mwenyewe. Sasa kwa taarifa mpaka nimekwambia kwamba kila kitu kesho, afu huyu akaja akatublock hapa kitu gani? Baada ya kutublock ina maana Baba Juma kwa tukapiga maombi. Si unaelewa?
Kinachoendelea?
Yule kanichota akili.
Sio kakuchota akili, kakuchota mwili mzima. Umekuja hapa mwepesi tu. Unaona dela tu namna hii. Umechotwa kila kitu.
Una uhakika nimechota kila kitu?
Eh?
Una uhakika nimechota kila kitu?
Sasa umekuja mwenyewe hapa na unaongea vitu ambavyo umekelebisha na uchungie katika poli gani?
Chunga mdomo wako. Oho.
Hebu niambie. Unasikia sije nikala majani ya watu.
Lakini yote tisa. Hicho kijini uje kidaka.
Nikidaki wapi? Kishaondoka kabisa, ni kishafukuzwa, kipo kwao. Kipo huko Sumbawanga na Manyele huko.
Zunde.
Sasa tunacheza vyovyote tunavyotaka.
Zunde una uhakika?
Na uhakika ndio.
Ah, Zunde.
Mimi nilikuwa naogopa hata kuingia chooni, kuingia chooni ilikuwa imba imba noma kwa sababu kile kijini inaweza kukufanyia matatizo yoyote. Sasa hivi naingia naimba na dance, naongea ninavyotaka.
Wewe ni muuni.
Mimi sio muuni nakwambia. Uni wangu ni kidogo, siwezi kumshinda nzi kwa sababu nzi unajua kaenda Ulaya bila kulipa nauli. Umeelewa?
Kapitia wapi?
Sijui sasa ndio utaelewa. Nakwambia. Gana tena masuala kijinga kijinga, mimi unaongopewa ongopewa kwa na mama yako eti yeye ndo kamtoa jini, ana uwezo gani yule mama anunue krimu ajichubue. Wataka kutoa majini, majini ufike mchezo. Yeye yenyewe jini lile.
Lakini Zunde,
Umerudi.
vipi kama ni ukweli au mamangu ni mchawi au mamangu ni jini?
Labda mama yako awe jini. Kama kweli katoa yeye basi mama yako naye jini. Kaa naye makini sana mama yako. Asije akakutoa nani? Kafara.
Mume wangu mpaka kageuka zombi ghafla. Wewe Juma. Hata hivyo una Mungu, umefika huku kwa staili hii? Wewe Juma. Kitu gani? Mbona nitisha? Eh? Baba Juma una nini? Mimi si nimeongea hapa kabla hujaondoka hapa. Nimekwambia kabla hujaondoka Baba Juma, kule huyawezi mambo yale. Eh? Oh, mimi naenda kutoa jini na mafuta ya upako na mani, umeona kilichokugeukia hichi? Huo ni ubishi. We kazi yako kunani kule kukusanya sadaka, sio kazi ya kwenda kuombea watu majini. Ile kazi waachie wenyewe wachungaji waliokamilika mioyo yao. Ona sasa. Kwani sasa tatizo nini kwani? Eh? Ah. Mwanaume una pepo wewe. Mchungaji, nini? Mambo hayo hawawezi, waachie wenyewe wenye imani zao. Ukusanyage sadaka tu zile tule kuku basi. Nikikusachi hapo sio kaujaribu kwa ndani. Unajua dunia hii. Umekuja kama zombi. Anatoka kaburi.
Mpaka anaanza kujigonga kwenye ukuta. Hivi yule mama ananiona. Hivi Yaani kwamba mamangu au ana majini. Ah, shajua. Yaani mama Pili anaona mimi kama boya, si ndio? Yaani akae na mme wake wayaongee, itakuwa bwana kama Zunda alivyoniambia. Washayaongea mambo, kachukua information ajidai tena yeye ndo anayejua mambo. Eti ndo amekita kijini. Kwa uganga gani yule? Yule alivyomwanga, kama angekuwa ni mwanga yule usingekuta ashanipiga majini. Au ungekuta ashachukua mabwana za watu, au ungekuta hata ni tajiri. Kuna kitu lakini hakiko sawa. Ni wapi? Mama. Lakini pale aliposema kwamba uchungu wa mwana sijui anaujua uzazi, sijui uchungu wa uzazi sijui anaujua mwana pale. Labda Au alienda kwa waganga, maana siku hizi mjini ukimwona mwanao anateseka chini kimwe.
Wewe namtaka mama yako.
Mimi yatima.
Unasema nini wewe? Namtaka mama yako. Alala.
Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Mala ho, mala he, mala hi, mala ho, mala ho, mala he, mala hi, mala ho. Ah. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mikasa, kuna vita, kuna hili linakuja lile. Kitimtim mama, oh, kitimtim mama, ii, kitimtim mama, oh, ah, kitimtim mama, ii, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, oh, yeah, ah, kitimtim, ah, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama, kitimtim, ah, kitimtim, kitimtim mama, kitimtim mama.